Waliosema kwamba duniani kuna mambo hawakukosea. Watu wanafanya kila aina ya jambo ili waweze kuzungumzwa. Watu wanafanya kila kitu ili waweze kutrendi. Mimi nataka kutrendi tu. Trend yake huyu hapa anaitwa Jimmy Donaldson, American YouTuber maarufu kama MrBeast. Ana umri wa miaka 25, bado barubaru kabisa. Amefanya challenge yeye mwenyewe kwa kuzikwa akiwa hai. Huyu jamaa amezikwa akiwa hai, yani hajafa, kwa siku 7. Jamaa amekaa huko kwa muda wa siku 7. Jamaa amefanya challenge yeye mwenyewe kwa kuzikwa akiwa hai kwa siku 7, yani wiki nzima akiwa kwenye shimo na kutoka akiwa hai. Lakini pia MrBeast hii sio mara yake ya kwanza kufanya hivi. Mwaka 2021 aliifanya hii challenge kwa kuzikwa akiwa hai kwa masaa 50, siku 2 na masaa 2 ndani ya shimo. Yani kwamba mwamba ameamua avunje rekodi ambayo aliifanya mwaka 2021. Binafsi naona kwamba mwamba huyu lengo lake kubwa ni kuweza kutrend kule YouTube ili aweze kupata views wengi zaidi katika mtandao wa YouTube, kwa maana video yake ya mwaka 2021 ina zaidi ya views milioni 300 na hii ambayo ameshare YouTube ina siku 3 mpaka sasa na tayari ina views zaidi ya milioni 30, wanazidi kupanda tu. Tuambie maoni yako ni yapi? Unaweza kufanya jambo ambalo alifanya huyu mwamba ili uweze kutrend, ama kuna namna nyingine ambayo unaweza kufanya ili uweze kugonga vichwa vya habari na watu waweze kukufuatilia? MrBeast anazidi kugonga vichwa vya habari kutokana na majaribio yake ya hatari ambayo anakuwa anayafanya. Achana na ile issue ya kuchimba visima, lakini amekuja na hii mpya ya kuweza kuzikwa akiwa hai siku 7 chini ya kaburi. Utani wa namna gani huu? Ni namna tu ya kuzikwa ukiwa hai. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wauzaji wa vitu vyote vya ndani vya thamani. Hapa nazungumza mito, mashuka, mapazia, neti zenye ubora wa kisasa. Hakikisha unafika kwa Mama Sabrina Fashion ili usiweze kupitwa na vitu vyote vizuri ambavyo vinakuwa vinatoka kwao. Ni namna tu ya kuzikwa ukiwa hai.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.